Pia wakwe zetu, lakini pia wazazi wenyeji wenyewe. Jamani, kila mmoja ambaye yuko hapa leo ni siku ya furaha, siku ya baraka, lakini pia nimependa sana kwa sababu kila mmoja leo alivyovaa amependeza. Oh my God. Hebu naomba mpe mkono jirani yako, mwambie hongera kwa kupendeza. Mkumbushe, mwambie Krismasi vaa hivyo hivyo. Mbona watu wamependeza unauliza au nguo ya ibada umekuja nayo humu? Safi sana, safi sana. Jamani, leo ni siku ya furaha. Of course tunamshukuru Mungu, tunasherehekea, tutacheza, tutaimba kwa pamoja, tuta celebrate, na mimi nakuhakikishia itakuwa ya tofauti sana. Sasa kabla sijakaribisha bwana harusi na bibi harusi, naanza na mamaids. Tukiwa tumekaa tutawashangilia kwa makofi na vigelegele vingi sana wakati mamaids wetu wanakuja hapa mbele studio. Naomba walete mamaids sasa. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Haya, asante. Asante sana. Asante. Wageni wetu walikuwa tayari tunao mamaids hapa. Naomba tuongeze makofi na vigelegele jamani. Very nice. Sasa watoto wetu wako vizuri, wamependeza na wako sawa, watakuungana na sisi. Studio, naomba walete watoto sasa. Sasa madhari watoto wetu wameshafika hapa. Naomba patron na matrona, wale wasimamizi wenyewe waweze kuingia studio. Wasimamizi. Sasa naomba kwanza tuwashangilie kwa makofi na vigelegele patron na patron. Alafu naomba kila mmoja asimame. Naomba kila mmoja asimame. Naomba kina mama nisikie vigelegele vingi sana jamani. Safi sana. Sasa tuko tayari kwa ajili ya maharusi. Naomba maharusi wakiingia tuwashangilie.
Mungu yuko kazini kila sehemu. Amen. Tuimbe wimbo mdogo. Wimbo huu ni nafikiri kila mtu anaujua, lakini uzito wa maneno yake ni kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu kwamba anastahili yeye kila kitu. Amen. Amen. Hata kuwa hapa jioni hii ya leo ni kwa sababu yeye alisimama kama Mungu. Amen. Amen. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, wastahili,